Kwani mwenyekiti nashambuliwa kweli? Angalia kona lilivyoning'inia. Kono linauma. Mwenyekiti, mimi naangamia. Tena sio kwa kukosa maarifa, kwa kuwa nimezeeka ndio maana naangamia. Unaionaje hiyo?
Hivi wewe mzee Mbegu, mbona uishiwi matukio wewe? Kila siku ni wewe. Haya, umepatwa na nini? Ulikuwa wapi? Na umepigwa na nani? Mbona mkono umeumia?
Sasa swala la kupigwa, nimepigwa na mtu private, niulize maswali ya kiserikali. Unaionaje hiyo?
Yaani mimi nakuuliza ili nijue naanzia wapi kutatua matatizo yako. Umepigwa na nani? Alafu unanijibu ovyo. Una akili kweli wewe?
Ninasemaje? Nishakwambia hili ni shambulio private, halihusu serikali. Hata nikiambia serikali haya maumivu nilionayo itayabeba. Nakuuliza fuko la nyanya wewe, itayabeba?
Aya, wewe sikiliza. Hizo shida zako wewe baki nazo. Alijanileta. Mimi hapa natoka kwako. Kwanza nimeambiwa wewe hujalala nyumbani. Aya, umelala wapi?
Unauliza maswali gani hayo? Au unataka wewe mke wa pili? Maana nawe unaweza kuuliza maswali ya wivu. Kama unataka kuwa mke wa pili sema.
Wewe mzee Mbegu wewe, shika adabu yako kwanza wewe. Mimi nimekuja na majambo yangu, sio kwa ujinga wako huu. Sawa, mimi nimekuja kwako. Ayo suia nini utajua wewe. Mimi nimekuuliza umelala wapi? Basi nije
Haya, nimelala nje ya nchi. Unaionaje hiyo?
umelala nje ya nchi alafu unakuja kwa miguu.
Haya, nikilala siku nyingine nitakuja kwa mikono. Si ndio shida yako? Nimekuja kwa miguu jalizika, nitakuja kwa mikono, siku nyingine nitakuja kwa pua. Kikubwa tu niilizishe serikali. Unaionaje hiyo?
Hivi wewe mzee wewe, okay, wewe shida zako wewe baki nazo kwa sababu naona wewe umeshazoea shida. Utakuwa ni wa shida hivyo hivyo. Kwa sababu akili hazichaji, wewe unahesabu umri tu.
Karibu waidu fuko la nyanya. Unajua wewe kila siku nakuangalia nataka kunipanda kichwani. Na uzuri uchaguzi umekaribia, utaisoma namba.
Hiyo kura yako yenyewe hainitishi. Kwanza kura yenyewe ishazeeka. Haina maajabu. Na halijanileta hilo. Kilichonileta kwako bwana, mimi nimepata muwekezaji. Kaja kuwekeza kwenye mtaa wangu, tunataka kiwanja. Na kiwanja chenyewe kisiwe na mgogoro wowote. Ndio maana nimekuja kwako.
Basi haina shida. Kumbe siku zingine una akili vizuri tu, ila tu ni vile unaamuaga kujiyagalula kujifugola. Sasa nisikilize vizuri. Viwanja kawauzie, mimi hapa kono linapumua linafanya fu. Kwa hiyo siwezi kushiriki mauziano, ila nitashiriki mgao kwenye zile asilimia. Hakikisha kila kiwanja nakula 20%. Unaionaje hiyo?
Alafu unanielekeza eti niende kwenye viwanja. Nitaendaje kwenye viwanja? Wewe ndio unajua mipaka. Wewe ndio unajua viwanja vilivyo. Naendaje?
Nisikilize vizuri. Viwanja ambavyo vina mgogoro, kiwanja cha huku kiko sawa, kiwanja cha huku kiko sawa, na kiwanja cha huku kiko sawa. Kwa hiyo vile viwanja kampeleke mwekezaji, ila hakikisha 20% zinakaa kwangu. Jivuruge, jichanganye, nikudoge. Kwa hiyo wewe ndio utaangalia mwekezaji, na katika kila kiwanja pale 20% na posho. Sasa uje ulete waswanu butaga butagmoma bugalibutilia manji, nitakunywa supu.
Wewe si jeuri, acha wakudunde.
Sasa nisikilize vizuri, karibu waidu fuko la nyanya we mwenyekiti. Uzuri wa ganga ninawajua kuliko misimu ya mwaka. Unalionaje hiyo? Na ukijichanganya usiponipa mgao wangu mimi, ndipo ndakuja kukuonyesha fuko la nyanya wewe. Kwa nini wimbo wa taifa haupigwi klabu? Na hata ukipigwa popote ulipo unacheza ukiwa umesimama bila takumeza mate kenge wewe.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Yaani mimi nakupa madili ya maana, tupate hela, ukajiuguza na mkono wako huu, unaleta ujinga.
Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana, Mbegu wewe. Oh, ah, oh, ah.
Mzee Mbegu, Mzee Mbegu we, Mzee Mbegu.
Habari za saizi.
Saizi yako unajua? Saizi yako unajua? Nyoko nini? Kama ungekuwa na akili timamu usingesema habari za saizi. Wewe saizi yako unajua? Si unashangaa. Eh?
Tashangaa sana.
Kama ukijua saizi yako inatosha, sisi haina haja hiyo. Eh?
Hivi nyinyi mna akili kweli nyinyi?
Wewe unayo?
Nyinyi zina chaji.
Eh? Wewe una beti? Una beti? Una wazimu mkubwa, kama uso umemshuka. Mcheki vile.
Linaweza likawa dawazo. Lakini
Unachoshangaa nini?
Cheu, mtau.
Sio sheu.
Nini mmepaniki nini nyinyi?
Ah, hujui.
Mtawa ndio mimi na cheo ndio huyu. Kenge maji wewe.
Eh?
Wewe hujui.
Hujui?
Niachie mimi.
Maliza.
Yaani ulivyokuwa karibu karibu hapa natamani nikupe ndoo hiyo. Nimweke nisimweke?
Alafu ashindwe kubeba.
Huyu kenge nimuweke nisimweke?
Usimweke ila mchana kwanza.
Hiyo ni ndoo ya maji, ndoo ya juisi au ndoo ya nini?
Unataja uli?
Ananiletea mimi kiburi huyu kenge huyu ananiletea mimi kiburi. Yaani wewe unajua wewe hujui mwelekeze wewe. Mimi nina hasira za kali. Nimweke kitu.
Usimweke.
Naomba nimpige.
Usimpige. Ngoja. Wewe ujue kitu chokalisha hapa kitu gani? Na tumefanya nini? Tumeongea nini sisi na wewe?
Sasa kwani tatizo iko wapi?
Ulijui? Leo kipo wapi? Biashara, kuna biashara.
Unanifanya mimi mpaka natetwa mimi nasemwa mimi naonekana mimi nimekula njama nawe kenge. Mimi naweza kula njama nawe? Yaani ninachokula njama na ile na huyu.
Hebu sikilizeni kwanza. Nyinyi mnaongelea njama zipi?
Ah.
Mi nimepita kwa mzee Mbegu. Ili
Anahusu nini? Huyu sana anahusu nini na biashara yetu kati ya wetu sisi watu watatu? Huyu wanne kapata nini? Chawa sio kuona akili wa maarifa yule. Wewe una yako.
wewe hujui kwamba mzee Mbegu ni mwenzetu, na hivi viwanja vya huku chini yeye ndo anavijua. Anajua kipi hakina migogoro, kipi kiko vizuri. Hamjui?
Kwa hiyo sisi hatujui. Kwa hiyo sisi hatujui kiwanja gani kizuri na mteja anaweza akapata.
Yaani umemchukulia ndo mzao wa mji huu. Sisi wageni.
Hiyo inafahamika. Ningekuwa kwamba ni mtaa wa kule juu wapi, sijui Masaki wapi kule, sina wasiwasi na nyinyi. Lakini kwa huku chini yule ndo mwenyeji, ndiye anajua kila kitu.
Alafu tuheshimiane. Sawa.
Si mnanielewa?
Ngoja mwenyekiti. Sawa. Na usivyo unajua kuongea sana katika sheria. Wewe una sheria wewe. Puzi mkubwa sio na akili. Pama kama mtu alikosa lazi kwa mama yake. Tena jiangalie kwa makini. Sawa. Sisi tumepoteza muda. Mteja paka anaondoka. Hela tunazio, anatuonesha hela hivi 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 hivi.
Yaani unatuletea umaskini kenge maji wewe unatuletea sisi wewe ufilauni sisi wewe.
Tusende mbali. Kwanza mteja yuko wapi? Tusende mbali. Mteja yuko wapi?
Unamuuliza mteja unauza unga hapa? Wewe unauza unga hapa? Eh? Unauliza mteja unauza unga hapa?
Unatuletea ufilauni kenge wewe unatuuliza sisi mteja wewe, wewe kenge ungewahi usingemkuta wewe mteja hapa.
Unauza unga? Mteja mwambie. Mwambie vizuri.
Unatuuliza sisi na sisi tulikuwa na wewe mteja. Afu unatuuliza sisi wewe ulimuona hata wewe mteja hata hiyo pua yake na masikio yako uliyaona. Niachie naomba nimweke ngumi. Naomba nimweke mara moja.
Ngoja, usitumie hasira. Sawa. Ah, ngoja.
Naomba nimweke.
Ah, ngoja mtawa.
Naomba nimweke mara moja.
Mtawa nisikize kwa makini. Kwanza wewe bila mimi usije kalia kiti. Miti yangu ndio nakupiga mpaka umekubali kukalia kiti. Uongo kweli?
Hebu sikiliza kwanza.
Nisikize nini?
Hivi nyinyi
Ulimpiga miti kitu.
Piga miti hiyo mpaka kakalia kiti. Kakubali mwenyewe, nipe miti, nipe miti, nikampiga miti, nikamwambia cheo unapata na kile kitu nilichokifanya mimi ndo nakifanya. Huyu mwe.
Sasa kama ulimpelekea miti mbona aheshimu hiyo miti anakuja muda anaujisikia yeye kenge maji. Ulipita kwa mzee Mbegu kufuata nini kule?
Sikilizeni kwanza. Yaani ndo narudi pale pale kwamba nyinyi akili yenu haina akili.
Cha unishike mkono. Unasema mimi sina akili wenge.
Ah, tulia. Tulia, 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 tulia.
Unasema mimi sina akili. Wengedere wewe. Wengedere ni yaani angeniacha huyu.
Yaani huyo mtoto mdogo. Ngoja. Huyo mtoto mdogo.
Angeniacha huyu. Akiniacha huyu bwege nakuweka.
Mtawa nisikize. Huyo mtoto usimuumize.
Ukiniacha namweka kweli. Hana mimi sina akili.
Ila jirekebishe kauli zako.
Ndio maana nawaambia akili zenu hazina akili. Nisikilize vizuri nimalize kauli yangu.
Si unaona?
Mwache, mwache, mwache.
Wewe kenge nitakuweka.
Mwache.
Anatuambia sasa tuna akili.
Ngoja mwache.
Wewe jana ulilala wapi?
Wewe nikande mkono, maswala ya nililala wapi anakujaje? Kipi usichelewa?
Sasa mume wangu, ili kono wewe umelifanyia nini mpaka limevimba hivyo?
Si ajali.
Ah. Mimi siwezi kufanya kazi nisiyojua.
Wewe nimeshakwambia. Yaani kipindi natoka kwa binti yangu huko asubuhi, najileta nyumbani. Nimefika njiani pale nikakutana na Arafoteti Kenya. Ikanipushi pa nikapaa nikaenda nikatua. Wewe bila mizimu ya nyumbani kwetu mimi ungenikuta ni uji.
Naomba uniambie jana ulilala wapi? Sio naongope ongope.
Sasa mimi nimekuongopea au nimekuambia ukweli? Sisi nimelala kwa binti yangu. Unaionaje hiyo?
Kwa hiyo ajali hata hujachubuka. Hiyo ajali gani wewe usiochubuka? Eh?
Na
Ajali hujachubuka uso wala pua. Ha! Ai we.
karibu wahidu fuko la nyanya wewe. Sasa wewe unajua mizimu ya mzee Maokoto wewe? Unajua vizuri wewe. Mizimu ya kwao Mbegu unajua vizuri wewe. Bila mizimu pale ilivyonipushi, nikaona mizimu inanidaka juu kwa juu hiyo. Ikanishusha pole pole, watu wanaona nimedondoka kafuko la nyanya pa, kumbe imenidaka ikanishusha pole pole.
Oh.
Nikatua pale poa, ikaniambia haleluya kijana wetu, nikaiambia amen. Unaionaje hiyo? Nifunge. Karibu ainue pole pole we. Mpaka nimejihisi niko leba najifungua pole pole wewe.
Uliposhika toba, toba. Chapo zitaniua. Toba.
Eh?
Nakwambia magari yataniua fuko la nyanya.
Wewe mwanaume anaona maumivu? Sio nyoka.
Toba, tumbo la kuhara. Tumbo la kuhara subiri. Kumbe maumivu ya tumbo la kuhara ni makali kuliko hata yo ya beba. Toba.
Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana Mbegu wewe. Oh. Mzee Mbegu. Ah. Mzee Mbegu we. Oh. Mzee Mbegu. Ah. Mzee Mbegu we.
Mzee Mbegu nimemkuta.
Wewe unamuuliza Mzee Mbegu kama nani? Yaani umekuja mtumbo bete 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 bete. Mzee Mbegu nimekuta. Wewe kama nani?
Tena usiongee kabisa. Mimi namtaka Mzee Mbegu. Yeye ndio atakwambia hili tumbo ni la nani. Upo?
Eh?
Hey.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo. Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana.
Wewe Mzee Mbegu nitakubeba. Haya. Sasa. Mzee Mbegu, naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani? Mzee Mbegu, naomba uniambie. Hey, usinichanganye. Ha. Mzee Mbegu, naomba uniambie ukweli. Hiyo mimba ni ya nani? Sitaki unaongope ongope Mzee Mbegu. Hey, hey, unijue.
Mzee Mbegu, hebu mwambie bwana hili tumbo ni la nani? Mwambie. Nasubiri majibu ujue.
Mzee Mbegu, naomba uniambie vizuri. Uwa mchezo wako kwenda kulala nje na kuniongopea sitaki. Ujinga ujinga siutaki. Nataka uniambie hiyo mimba ni ya nani?
Sema basi.
Baba baba kalele.
Unajifanya bubu eh? Unajifanya bubu eh?
Makubwa. Mzee Mbegu leo kawa bubu.
Baba baba kalele.
Nimekwambia nasubiri majibu Mzee Mbegu. Tumbo hili taja, tumbo hili la nani taja. Hey.
Mzee Mbegu. Mzee Mbegu, mume wangu nilikuwa nakutania.
Nakuambia hata ukijifanya umezimia, nakusubiri hapa hapa uamke na unieleze hili tumbo ni la nani.
Wewe dada wewe. Mzee Mbegu mume wangu. Mzee Mbegu. Mzee Mbegu, mimi nilikuwa nakutania. Mzee Mbegu. Mzee Mbegu mume wangu. Mzee Mbegu. Mbegu. Eh?
Yaani hapa hata ujifanyie umezimia, nakusubiri hapa hapa uamke mpaka uniambie hili tumbo la nani ndio unaondoka. Yaani hapa siondoki. Na niangalia na bado.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo. Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo.
Mwache, atafuta sababu.
Tunategemewa na taasisi na dunia nzima na nchi.
Huyu atafuta sababu. Wewe utafuta sababu. Mwache.
Kenge maji.
Ndivyo ndio maana nasema akili yenu nyinyi haina akili.
Kwa nini usiniruhusu nimweke kimoja tu, yani kimoja tu ili huo atoke huo ujinga ujinga.
Sikiliza. Sikiliza.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Maamuzi mnayopaswa muamue kwa kutumia akili, nyinyi mnatumia nguvu.
Wewe ngedele wewe.
Mimi nawauliza mteja yuko wapi? Nyinyi mnapanic.
Mtawa. Mtawa.
Ulisema unataka kumsomea kunuti.
Ila kwa sasa hivi na pressure kidogo. Kwa sababu yale ananipaisha sababu. Sawa. Alafu angalia sana mwenyekiti. Mwenyekiti usijione kama ndo mwana serikali bila sisi au bila mimi uamuzi wangu usingekalia kiti pale, sawa?
Hivi unajua kwamba huyu alikuwa anakulia uladi? Yaani anakutasbihi, anakupigia wewe ili mradi uje tu, alafu ukaonekana unachelewa chelewa na unakuja unamtoa akili. Na mtu anatasbihi unamtoa akili wewe kenge wewe. Ngedele wewe.
Unajua manake? Hii inasoma hapo unajua manake?
Nang'atuka wewe.
Usitafute kesi na wananchi ukanichukia. Yaani hapa lipo napendwa na wananchi kufika maelezo. Kuku achinjwe nyumba mtu bila mimi. Sawa? Shughuli haifanyiki kwa mtu bila mimi. Zile ile toi roho bila kutamisaini. Kuwa na adabu na kazi za watu. Sawa?
Mimi subiri.
Niacheni niende.
Wewe
Niacheni niende.
Mimi nilikuwa na wazo.
Chewe, hebu sikiliza kwanza ili bado sasa.
Wewe kengele nyamaza.
Siwezi kukusikiliza.
Anapoka poka.
Usitoke.
Wewe kengele unanipokea mimi.
Usitoke. Ngoja, ngoja. Achana. Achana naye. Huyu anatakiza.
Wewe shika adabu yako.
Wewe unajua kama mteja ameondoka na unapoka.
Unataka umweke nini?
Ngoja, ngoja. Sawa. Mtoto.
Umweke nini?
Huyu atafuta kisa. Nakwambia hivi.
Si unaona?
Nakwambia hivi. Huyu ngoja.
Si unaona?
Huyu asichokijua. Huyu kama serikali anaonekana anapiga wananchi wake. Huyu nakwambia cheo ana huyu, tuondoke.
Ananipiga mimi ngwala hapa hapa.
Nakwambia vipi? Niachie mimi. Huyu mimi namkalia chini, mtoto mdogo sana huyu.
Huyo hicho kita singekipata bila mimi kukubali miti yangu. Ah, nakwambia ondoka kabisa. Achana naye.
Hawezi kunipiga ngwala.
Achana naye.
Ananipiga ngwala mimi huyu.
Nakwambia achana naye.
Wewe kenge unipiga mimi ngwala wewe kenge wewe nishiachia nimweke kimoja.
Dawa yake ndogo. Dawa yake ndogo. Dawa yake ndogo. Dawa yake.
Nimweke kimoja.
Nisikize mimi. Nisikize mimi. Achana naye. Huyo. Daku.
Batiki wewe.
Ah, jeuri yako ndio hiyo.
Close up.
Mimi nakusomea kitabu tu.
Window.
Mimi nimesoma nchi mbalimbali. Brazil umeenda?
Double kick.
Mimi nimesoma Brazil. Eh? Canada umefika? Nimesoma.
Nitakuweka.
Achana naye. Shika.
Una bahati huyu anakutetea ki. Wewe bwaga unanitetea mimi wakati nimepigwa ngwala ambayo hujampiga.
Sikilizeni nyinyi.
Ngoja.
Wakati mwingine mwe mnajua kujiongeza.
Nachemi. Nachemi.
Biashara haihitaji nguvu.
Mwanadamu huyo kazi anayo.
Biashara inatumia akili.
Wewe. Mimi nitakwambia wewe leo.
Si mnanielewa?
Wewe kwenda wewe ukinywa maji leo, ukinywa maji wewe leo, ukinywa maji wewe. Mimi naacha ushehe na misikiti yote naacha kuswalisha.
Kenge umeona? Na tuswali msikiti wako kenge.
Walishasema wengi, wewe kwenda huko, wewe unampiga mkwara nani wewe? Mimi nipige mkwara, unapiga mkwara serikali wewe?
Au uswali msikiti wako. Na kupiga magoti wewe kenge, sio kama utatoboa bwege wewe.
Twende. Hebu nyanyuka, nyanyuka. Sawa. Dawa yake ndogo. Mimi nafunga swala tu wewe.
Tunakosa hela kibwegebwege, tunategemewa na familia.
Huyo mtoto mdogo.
Alafu kumbe nyinyi naona yani, kwa hiyo mlitaka muingize serikali kwenye matatizo.
Wewe mtoto tabia.
Viwanja vyenyewe huko havijapimwa, mabondeni huko muuze, serikali iingie kwenye matatizo.
Mwanadamu mimi nakuonyesha.
Bora nimshukuru hata mzee MBEGU ambaye hakuja. Ingekuwa kwamba ni huko Masaki wapi ningewaamini. Kwa hiyo mnataka na mimi nionekane na tapeli wananchi wangu. Mabwege kweli nyinyi.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee MBEGU ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana.
Ameshaondoka au bado yupo?
Ameshaondoka.
Ala, toba. Yaani unajua pale kipindi na nini nimepoteza ufahamu. Nilikuwa namuona Israeli. Israeli ananiambia ina lillahi wa ina ilaihi rajiun. Nikasema toba. Yaani nikasema kabisa nikikaa vibaya huyu toba toba.
Nakwambia sikubali. Unajifanya kuzimia tena? Sikubali. Sikubali mpaka kieleweke.
Hivi we dada wewe, unamtakia nini mume wangu wewe? Eh? Unataka afe? Eh? Mume wangu nampenda sana, tena sana zaidi ya sana. Sitaki unulie mume wangu. Upo? Bado namhitaji na bado nampenda na ni baba wa watoto wangu. Naomba utoke.
Huyu ni mume wetu sote, upo na sio wa kwako peke yako. Cha kwako peke yako ni kaburi peke yake. Ulikuwa hujui?
Mfukuze kwa nguvu.
Toka, kwani unangoja nini? Eh? Unataka utoe roho? Umekuwa Israeli mtoa roho wewe?
Sasa naondoka, lakini ama zake ama zangu.
Kwenda.
Mfukuze kwa nguvu, mfukuze kwa nguvu.
Na wewe. Israeli mtoa roho, kwenda zako huko. Na wewe kazi unayo.
Subiri atoke ndo nigombeze. Umelagwa. Ashatoka.
Msijui.
Si useme ashatoka. Nitazimia wiki hapa, sema ashatoka.
Mume wangu ametoka, usizimie basi.
Hapo sawa. Yaani karibu aidu fuko la nyanya huyu. Analeta waswanu butaga butamoma buwalibutilia maji. Na bahati tu amenikuta na zimia zimia. Ningepiga vichwa vya ulimi avimbeko. Unaionaje hiyo? Alafu nilichogundua we mashavu wangu ya mashavu yako na midomo utafikiri unakula nyanya za zile mbichi. Unanipenda. Nilivyozimia hapa nilikuwa nakusikia utanulia mme wangu, utanulia mme wangu. Kumbe unanipenda. Sasa tunafanya zoezi moja. Unaionaje hiyo? Endelea kunifunga bandage. Hata unune ndo mme uliyepewa na Mungu, huna mme mwingine. Unaionaje hiyo?
Kweli chaguo langu.
Sio chaguo lako ulilokutana nalo hilo hilo. Pole pole. Takuja kunitoa nyongo mbwa karibu wahidu fuko la nyanya wewe. Umelagwa.
Mzee MBEGU ni mzee wa ovyo sana MBEGU.
Pole pole. Unanipiga wewe, unanipiga wewe. Karibu wahidu fuko la nyanya.
Mzee MBEGU. Mzee MBEGU we. Mzee MBEGU.